Usimamizi wa bandari Tanzania, TPA. Lango la biashara kitaifa na kimataifa. TPA. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, TPA. Kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, muhimili wa uchumi wa taifa, taifa letu, kiungo muhimu cha shughuli za usafiri na usafirishaji ndani na nje ya Tanzania. Ni lango kuu la biashara kwa Tanzania na nchi jirani.
Tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2023, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha azimio kuhusu pendekezo la kuridhiwa kwa mkataba baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai wenye lengo la kuanzisha ushirikiano katika uendeshaji na uendelezaji wa shughuli za bandari. Azimio hili liliwasilishwa bungeni ili kujadiliwa na waheshimiwa wa bunge na hatimaye kupitishwa na bunge kwa mujibu wa sheria ili kuwezesha kuanza kutekelezwa miradi ya ushirikiano kati ya TPA na DP World katika uendeshaji na uendelezaji wa shughuli za kibandari.
Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ambayo imewasilishwa kwetu na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kuhusu azimio la Bunge kuhusu pendekezo la kuridhiwa mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kwa lengo la kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi na kijamii katika uendelezaji wa maeneo ya bandari nchini, waseme ndio. Ndio. Wasioafiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda.
Kufuatia azimio hili kupitishwa na bunge, kumekuwa na jitihada mbalimbali za kutoa elimu kwa umma kupitia mpango maalum wa kufikisha ujumbe kwa umma ili wapate elimu stahiki na taarifa stahiki kuhusu mkataba huu. Hatua mbalimbali zimefanyika na makundi mbalimbali yamefikiwa, kuanzia viongozi wa dini, jamii kwa ujumla, hata kupitia vyombo vya habari. Elimu inaendelea kutolewa. Kupitia hili, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi akatenga muda kwa ajili ya kukutana na kuzungumza na watumishi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA. Mheshimiwa Waziri na timu ya majadiliano na wataalamu husika walitenga muda mahususi kwa ajili ya watumishi wa TPA wa makao makuu pamoja na bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia ndani ya wiki hii Mheshimiwa Waziri pia alitenga muda kwa ajili ya kuzungumza na kutoa elimu kwa watumishi wa TPA wa bandari ya Mtwara. Katika kipindi cha Bandari Zetu wiki hii tutatazama ama tutaangazia kikao ambacho Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alifanya pamoja na wafanyakazi wa TPA wa bandari ya Dar es Salaam, makao makuu pamoja na bandari ya Mtwara. Katika muda ambao Mheshimiwa Waziri alitenga, watumishi wa TPA walipata elimu stahiki, wakapata taarifa sahihi kuhusu azimio ambalo bunge liliridhia na kupitisha kwa ajili ya ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai katika maeneo mahususi ya kibandari. Timu ya wataalamu walitoa ufafanuzi kuhusu vipengele mbalimbali vilivyomo katika hati ya makubaliano hayo.
Mheshimiwa Waziri, hili tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya dhati ambayo ameionyesha katika kuhakikisha kwamba mamlaka ya usimamizi wa bandari inapata ufanisi. Ni kweli kabisa kwamba juhudi zote hizi ambazo sisi tunazifanya bila kupata sapoti kubwa Mheshimiwa Rais tusingeweza kufanya. Hili ni katika kuhakikisha kwamba anaboresha maslahi ya wafanyakazi, lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu, kununua vifaa vya kisasa pamoja na Na masuala yote ya TEHAMA. Tunamshukuru sana Rais katika hilo. Lakini kubwa zaidi ni lile ambalo amekuwa akitupa imani kubwa sana katika hatua mbalimbali tunazochukua. Kama nilivyosema awali, Mheshimiwa Waziri, kwamba licha ya juhudi hizi na maendeleo ambayo tunayapata, bado tumekuwa tuna changamoto nyingi katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na ufanisi ambao unaweza ukatuweka katika ramani ya bandari ambazo zinafanya kazi vizuri. Lengo tuweze kusaidia shughuli nyingine za kiuchumi ambazo zinafanyika nchini, kwamba tutakapokuwa na bandari bora, basi tuna uhakika kwamba shughuli za kilimo, shughuli za uzalishaji viwandani, lakini pia na shughuli za biashara zitafanyika. Hilo ndo ambalo tumekuwa tukilitaka na hilo limepelekea sisi kwenda katika masuala ya ushirikishwaji wa sekta binafsi, jambo ambalo lipo kwa mujibu wa sheria, lakini pia sera na taratibu nyingine.
Tupo hapa kwa ajili ya wokovu wa uchumi wa nchi yetu. Hasa wafanyakazi wote lazima tuelewe kwamba panapokuwa na hali kama hiyo, mashauri, vikao, kujadiliana ni jambo la kawaida. Na kwenye mashauri haya sasa tunahitaji kuwa na hekima, tunahitaji kuwa na busara, lakini tunahitaji kupewa ufafanuzi wa kina wa baadhi ya mambo. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuwa tukiendelea kutoa ufafanuzi kwenye maeneo mbalimbali ili wote kama taifa tunavyoenda kwenye wokovu wa uchumi tuwe pamoja. Kuna upotoshaji mkubwa unaendelea kwamba DP World au mwekezaji mwingine yoyote tunaomfikiria atakuja ata retain kazi zao, lakini tuligundua kuna uwezekano wa kuwa na knowledge gap. Anaweza akaleta vitu hapa akatuambia hapana, watu wenu hichi kitu hawakiwezi. Tukasema lazima awatrain, si ndio? Hiyo yote tunamuondolea loopholes ya kuja kusema bwana, hizi gantry train ni mpya kwa hawezi kutumia. Tunataka kama unaleta mpya wa train kwanza watu wetu ili waweze kuzitumia, si ndio jamani?
Mpango wa ushirikishwaji wa wazawa utahusisha maeneo yafuatayo. La kwanza, kutoa kipaumbele kwa makampuni ya ndani katika zabuni na ushauri pale ambapo makampuni hayo yanakidhi vigezo. Kwa sababu sasa yeye atahitaji kuingia mikataba labda na wazabuni wengine. Tumesema atangulize kwanza wazawa, kama wanakidhi vigezo wazawa, makampuni ya wazawa. Baadhi ya miradi inayokwenda kutekelezwa iwe inatolewa kwa kampuni za ndani na raia wa Tanzania. Lakini tukasema pia kutekeleza mpango wa mafunzo na uendelezaji wa raia wa Tanzania, kusaidia kujenga uwezo wa vyuo vya mafunzo katika tasnia ya usafiri wa majini na usafirishaji. Maana hivyo ni vigezo ambavyo tulikuwa tunamwekea. Lakini tukamwambia kwamba atengeneze mpango wa ajira, lakini na mpango wa mafunzo kwa staff watakaowakuta, kwa sababu yeye ana teknolojia, wao wenzetu washapiga hatua sana mbele. Sasa anaweza akaja asituletee kisingizio kwamba hawa kwa sababu level yao ya ujuzi kwa hapa, mimi nawaondoa. Hapana. Na tulikuwa wakali kwenye hili.
Wafanyakazi nao wamewakilishwa na chama chao ambacho ni chama cha wafanyakazi wa shughuli za meli na bandari, yani DOWUTA.
Katika swala hili wafanyakazi sisi tulikuwa hatujui hata tuelekee wapi. Nyewe wakubwa, viongozi wa serikali na kadhalika, huyu kasema hili, yule kasema lile, na mwingine kasema hili. Sasa sisi tuliokuwa ndani hatukujua tukamatie wapi, lakini ujio wako wa leo unatupa matumaini mapya ya kutuelekeza wapi kama wafanyakazi tuweke tumaini letu. Tunakushukuru.
Kikao hiki kilihitimishwa kwa ujumbe mahususi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Profesa Makame Mbarawa, kwenda kwa wafanyakazi wa TPA kwa bandari zilizopo nchini na vituo vilivyoko nje ya nchi.
Kuongezeka kwa ajira zinazotokana na shughuli za bandari kutoka 28,990 mwaka 21/22 hadi kufikia ajira 71,907. Akija huyu bwana, kama tunavyosema, atafanya biashara ama atashirikiana na Watanzania wengine kwenye maeneo hayo ya bandari kavu na nini, viwanda, itaongeza ajira. Ajira zenu zitaendelea kuwepo, lakini zitaongeza ajira. Leo kila siku bandari kuna watu wanataka kufanya kazi, hakuna nafasi. Kwa vile hii tunaamini itatusaidia sana. Kutafanyika maboresho ya maeneo ya kuhudumia shehena ya makasha na kuweka mitambo ya kisasa bandarini. Ya tisa, kuendeleza hifadhi za mizigo bandari kavu kwa kuweka miundombinu ya kisasa ya kuhudumia aina zote za shehena. Pia kuendeleza magati ya kuhudumia majahazi na abiria, ikiwa ni pamoja na kushawishi uingizaji wa meli kubwa za kitalii zitazoongeza idadi ya watalii nchini. Tunataka hiyo ifanyike. Hapa leo hakuna meli za watalii. Ukenda bandari ya Mombasa, kila baada ya mwezi kuna meli ya watalii. Hapa hakuna. Miezi mitatu nakiona kameli kamoja. Hatuwezi kwenda hivyo. Nchi ni kubwa. Nchi hii ina mambo mengi ya utalii. Kwa vile hiyo kitu hatuwezi kufanya hivyo. Kutoa mafunzo na kuwajengea uwezo wafanyakazi wetu wa bandarini. Lazima mupate uwezo, muwe na efficiency ya kufanya kazi. Kuanzishwa kwa maeneo maalum ya kiuchumi na kijamii. Pia kuchochea sekta za kilimo, mifugo, uvuvi, kuchagiza shughuli za viwanda na biashara na kuchagiza ukuaji wa sekta ya reli. Tunajenga reli. Reli bila mzigo, hiyo reli itakuwa haina maana. Reli inazalisha mapato kwa mzigo, si kwa wakwende kutegemea watu. Ni mzigo. Na mzigo tategemea bandari ya Dar es Salaam.
Baada ya kazi kubwa ya kutoa elimu na taarifa mahususi kuhusu uwekezaji huu katika maeneo ya kibandari kutoka kwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na timu yake Profesa Makame Mbarawa, kazi ikahamia bandari ya Mtwara. Watumishi wa TPA hapa Mtwara ilikuwa ni wakati wao pia wakamlaki Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na timu yake, akiwemo pia mwenyekiti wa ile timu maalum ya majadiliano Hamza Johari, pamoja na mkurugenzi mkuu wa TPA Bwana Plasduce Mkeli Mbossa, lakini pia mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas na kamati yake ya ulinzi na usalama na viongozi wengineo akiwemo naibu mkurugenzi mkuu pamoja na maafisa wengine wa ngazi ya juu wa TPA na watumishi wa TPA. Kwa pamoja waliketi chini, mengi yakazungumzwa, majadiliano yakapita, maswali yakajibiwa na hatimaye ufafanuzi wa pamoja ukapatikana na watumishi wenyewe wakakiri kuelewa kila hatua na kuridhika na majibu ya kamati husika, na sasa wanakiri wazi wako tayari kwa ajili ya kumkaribisha na kumpokea mwekezaji.
Dhamira ya serikali ya awamu ya sita kuona mabadiliko chanya tena makubwa yakitokea bandarini, na katika kufanikisha hilo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akisisitiza ushirikishwaji wa sekta binafsi. Lengo la kuishirikisha sekta binafsi ni kuongezea pale ambapo juhudi za serikali zimekwisha fanyika kama ambavyo nilitaja awali, lakini tunaamini kabisa kwamba bado mahitaji ya huduma za bandari ni makubwa sana, na kwa kushirikiana na sekta binafsi basi tunaamini kwamba tutafika mbali zaidi. Na katika kutimiza azma hiyo, Mheshimiwa Waziri, serikali wote tunatambua kwamba serikali ilikubali kuwa na mahusiano ya kibiashara na serikali ya Emirate ya Dubai, na hilo lilipelekea kusainiwa kwa mkataba wa serikali na serikali ambapo ulikuwa una lengo la kuingia ubia katika uwekezaji na maboresho ya sekta ya bandari.
Haya nilisema ni makubaliano kati ya nchi mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirate of Dubai. Kwa hiyo ni makubaliano ya kimataifa, yani nchi mbili. Sasa kule wanasema makubaliano ya nchi mbili, kwa nini mmeweka sheria ya nchi ya tatu? Kwa sababu imesema Hii ibara ya 21, ibara hii inaeleza kuwa sheria itakayosimamia makubaliano haya ni sheria za Uingereza. Basi hiyo ndio imeleta shida. Kwa nini zisiwe sheria za Tanzania? Jibu ni kwamba makubaliano ya nchi mbili, pengine wao silaumu, walikuwa wanafikiri huu ndio ile mikataba ya biashara ile ya utekelezaji, lakini kama huu ni wa nchi na nchi, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirate of Dubai. Nchi mbili zikikwaruzana hizi zikishindwa kuelewana, sheria inayotumika haiwi ya Dubai watajipendelea, wala haiwi ya Tanzania watajipendelea, inakuwa nchi ya tatu, sheria neutral. Sasa na yeye alikuwa anataka sheria neutral hiyo tunakubali, lakini anataka ambazo zitamfavor favor yeye akiwa nchi yenye ya Kiarabu. Sisi tunataka sheria ya Uingereza kwa sababu sisi ni common law country. Tanzania ni common law, yani sisi sheria zetu ni Uingereza. Kwa hiyo English law ikitumika sisi kwetu ndio inatufavor zaidi kuliko sheria alizokuwa anataka yeye. Mpaka alifika sehemu mpaka anataja sheria za Singapore, mara anataja za sisi tumesema English law.
Mimi nilivyoletwa na Mheshimiwa Rais, sio kila kitu anachokuambia utawaambia watu, lakini moja ya vipaumbele vyake ilikuwa ni kuhakikisha tunaifungua bandari ya Mtwara, ndio alichosema. Na nilivyokuja ndio ilikuwa jambo langu la kwanza. Sasa wengine wakafikiria nafanya kazi bandari, kwa sababu mimi kila asubuhi niko kule, meli ngapi zimekuja nataka kuona, na zikija nataka nikapokee, ili tuonyeshe image ya Mtwara kwenye lango hilo ikoje. Kwa hiyo sasa wenzangu hawa nadhani wamepata uelewa mzuri wa kwa nini taifa linataka kuelekeza nguvu kwenye hilo lango la kiuchumi ili liokoe chumi nyingine ambazo pengine hazifanyi vizuri zaidi. Duniani kote bandari zote ndizo zinazoingiza fedha kubwa kwenye mataifa yao, halafu nyingine zina supplement pale ambapo.
DP World anafanya kazi kwenye bandari 6 Afrika. Ukenda Maputo yupo, ukenda Algeria yuko, ukenda Egypt yuko, ukishuka huku Senegal yupo, ukenda Angola yupo na nchi nyingine. Na duniani ana nchi zaidi ya 30 anafanya kazi. Na Rwanda. Rwanda ana logistic hub kubwa pale. Sifa nyingine ambayo DP World anayo, ana meli zake mwenyewe 400. Kuna kampuni ya meli pengine nyewe mnafahamu bandari mnaijua, inaitwa P&O Shipping Line. Utakuta imeandikwa P&O Shipping Line. Ile ni kampuni ya DP World alinunua mwaka 2006. Sifa nyingine tukaona huyu bwana ana uwezo wa kufanya end-to-end solution. Anaangalia mzigo toka unakotoka kule mpaka unapofika kwa mteja. Sifa nyingine tukaona ana uwezo wa kuanzisha hizo bandari kavu na logistic hub na maeneo mengine ambayo amefanya Rwanda. Baada ya kupima sifa hizo tukasema DP World ni sahihi na kisheria haina shida, inakubalika. Timu yetu ya wataalamu ikakaa na timu ya DP World zaidi ya mwaka mmoja wanazungumza jambo hili mpaka tukafikia mwafaka, tukasaini ule mkataba. Mkataba ule kawaida hauwezi kutekelezeka mpaka twende bungeni ukaridhiwe, na ndio sababu tukaenda bungeni, kwa sababu ni sheria, tukaenda kuridhia. Na mtu mmoja jana juzi Dar es Salaam aliuliza, kwa nini tumejenga bandari kwa mfano pale Dar es Salaam tumetumia pesa nyingi, kwa nini tusinunue vifaa? Kupata mzigo si kuwa na bandari nzuri tu au kuwa na vifaa vizuri, kuwa na watu very strong kwenye marketing. Sio kila mtu unaweza kujenga bandari mzuri, una vifaa vizuri, una kila kitu, lakini ukaishia umelala. Hapa mna vifaa, lakini container inakuja pengine kameli cha container kinakuja wiki mara moja. Nayo ship to shore crane moja. Lazima uwe na mtu ambaye anakwenda kule kuwashawishi watu na anaaminika, bwana nileteeni mimi mzigo. Lazima uwe na mtu aggressive anaweza kufanya marketing. TPA mmefanya marketing, tunashukuru, lakini bado Mzigo wa wapi kwanza? Rwanda yenyewe. Baadhi ya wakati unaenda Kenya, baadhi ya wakati unapitia Afrika Kusini. Mzigo wa Kongo unakwenda Namibia, unakwenda Bay, unakwenda wapi? Durban. Mnafanya watoto, tuna ofisi kule, naomba mkumbuke. Tuna ofisi DRC Congo, Lubumbashi. Lakini mzigo ule mmeshindwa kuupata. Mnaupata lakini bado kidogo. Mnaupata lakini bado kidogo. Mzigo wa Malawi ulikuwa ni mzigo wetu sana Malawi sisi. Uko wapi sasa? Uko Beira. Tutaendelea kukaa hivyo tu? Lazima tufike pahala tufanye maamuzi kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Nimefurahika sana na kikao hichi cha leo, na niliingia kama vile sijui vitu vingi, na nilikuwa nachotwa akili na mitandao ya kijamii na kadhalika kwamba mwekezaji mbaya na kadhalika, lakini Mheshimiwa Waziri ametuwekea wazi leo kuwa uwekezaji huu ni kwa faida yetu sote sisi wafanyakazi wa bandari, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu bandari hii imekuwepo karne na karne, lakini tunataka kuona mabadiliko chanya ambayo yataleta ufanisi kwa bandarini hapa ndani, lakini pia nchi hii ifaidike kwa ajili ya ufanisi huo wa bandari ambao utakaoongezeka.
Tuna imani na wizara yetu, tuna imani na mkurugenzi wetu Bwana Mbossa, na imezingatiwa haki zetu, zimeelezwa juu ya uwepo wetu. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana. Tulikuwa na wasiwasi mkubwa, lakini sasa hivi wasiwasi wetu umetoka.
Kabla ya mkutano huu tulikuwa tuna hofu kubwa, tulikuwa tuna mtazamo hasi, lakini tunamshukuru Profesa Makame Mbarawa pamoja na mkurugenzi mkuu ndugu Mbossa kwa kutuelimisha kwa kina, lakini pia kutusomea mkataba wote tumeuelewa vizuri.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu yapo mengi nilikuwa siyajui, lakini kupitia timu nzima iliyokuwa imekaa na kutuelezea ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri, tumepata kupata mwanga kuhusiana na zoezi zima hili la uwekezaji. Kwa kweli niseme kuna faida kubwa, kuna faida kubwa ambayo sisi wenyewe tulikuwa hatuijui, ya kwamba tunaangalia kwa mapana, tukiangalia bandari za wenzetu wameweza kuendelea kwa sababu ya zoezi kama hili ambalo mheshimiwa amekuja kukaa pamoja na sisi leo mezani kuweza kuelezea kwa kinaga ubaga juu ya jambo hili, na kwa kuahidi kwake ameahidi mambo makubwa sana, akimaanisha kwamba hakuna ambaye ataweza kuingia katika shida, si mfanyakazi si Mtanzania, hakuna atakayeweza kuingia kwenye mkataba ambao hautakuwa na manufaa, ila kila mmoja atanufaika na mkataba huu.
Ili tuendane na kasi ya kuvutia meli, kuvutia wateja, kufanya biashara kwa ufasaha, lazima tuwekeze tena kwa mtu sahihi. Na mwekezaji kama tulipopewa status ya DP World, ana meli takriban 400, fursa hii kwa Watanzania. Mtu anakuja kuwekeza ana meli 400. Tuna vyuo vya mabaharia. Ina maana hata mwekezaji tunaweza tukamwambia mabaharia, tunao mabaharia hapa hapa nchini. Kila meli yako tuwekee mabaharia 5. Meli 400 tutakuwa na mabaharia ngapi? Tumeokoa. Ina maana tumeongeza ajira kubwa bila sisi wenyewe kujitarajia. Hii ni fursa ambayo hatuwezi kuiacha.
Tunashukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na management ya bandari kuja kutupa elimu kuhusu mkataba kati ya TPA pamoja na DP World. Kwa kweli tulikuwa na wasiwasi kama wafanyakazi, hatujui hatima yetu itakuwaje. Ila kwa sasa tumeelewa kwamba wana nia mzuri ya kuongeza ufanisi katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Shehena itaongezeka, meli zitaongezeka, hali kadhalika mapato ya nchi yataongezeka. Kwa hiyo mimi kama mfanyakazi nimeridhika, nimeelewa na nawakaribisha wawekezaji waje kuwekeza katika bandari yetu.
Kwa kweli mimi kwa haya nimefurahi kwa sababu kwa kweli tulikuwa tunachanganywa. Mambo yalikuwa ni mengi mengi mengi, unasikia mara hivi mara hivi mara vile, lakini kwa kweli sasa hivi nimeelewa. Watu walikuwa wakisema mkataba huu umeandikwa kwamba hauwezi kuvunjika labda kwa, lakini sasa hivi baada ya kufafanuliwa nasema Kwa kweli tumeelewa vizuri, nimeelewa na hisi hata na wenzangu. Ndio maana utakuta hata maswala yakuwa mengi. Badala ya maswala kuhusu hii kampuni na kuja ya uwekezaji, watu wamekwenda kujikita kwenye maslahi yao kwa sababu wameelewa kilichoelezwa. Na hata mimi binafsi yangu, na mimi binafsi nasema nitakuwa balozi, na yote atakayeniuliza huko mtaani, huko wapi, niko tayari kumuelewesha na kumtoa shaka, na kwamba si kama watu wanavyosema kwamba oh, bandari imeuzwa. Sio kweli hata kidogo.
Tunashukuru sana, tumeelimika, tumefunguka mitazamo yetu tofauti na mwanzo ambavyo tulikuwa hatuelewi kiundani nini hasa ambacho kinakuja kutokea. Lakini kwa hivi sasa elimu tuliyoipata itatusaidia kwa kiasi kikubwa hata sisi kueneza elimu hiyo katika ngazi za chini. Na kikubwa zaidi tunashukuru leo hii tumepata maelezo makubwa kwa mwenyekiti aliyeongoza majadiliano haya ambaye kiundani zaidi anaufahamu zaidi kuliko viongozi wengine ambao wanalisimamia swala hili. Tunashukuru sana kwa kweli sisi watumishi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania kwa fursa hii, na tunaahidi ya kwamba kuanzia sasa hivi tutaishusha elimu hiyo chini kwa wananchi ambao bado wanakuwa wanashaka. Tutaendelea kuwatoa shaka na kuwajengea matumaini juu ya maendeleo yanayokuja katika nchi yetu.
Ndivyo hitimisho la kikao cha Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa pamoja na timu ama kamati ya majadiliano ambayo imefika hapa mkoani Mtwara kuzungumza na watumishi wa TPA katika bandari ya Mtwara. Lengo ni mpango mkakati wa kuwapa elimu mahususi, kuwapa taarifa mahususi kuhusu kile ambacho kimeridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo rasimu iliyowasilisha bungeni ikapitishwa na kuridhiwa na Bunge kwa ajili ya kuruhusu majadiliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai katika maeneo ya bandari, hasa katika uendeshaji na uendelezaji wa maeneo ya kibandari ama shughuli za kibandari. Watumishi wa TPA wa Dar es Salaam na hapa Mtwara wote wameridhika na elimu mahususi ama taarifa kamili waliopewa na Mheshimiwa Waziri Mbarawa pamoja na timu ya wataalamu. Bandari Zetu wiki hii imetizama maeneo hayo ambapo kada ama eneo maalum ni wahusika wenyewe wa uwekezaji katika eneo la bandari, nao ni watumishi wa bandari. Watumishi wa bandari Dar es Salaam pamoja na Mtwara, imekuwa zamu yao kupata elimu stahiki, na ndivyo Bandari Zetu inavyotia nanga hii leo. Shukrani za pekee kwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, menejimenti ya TPA chini ya mkurugenzi mkuu Bwana Plasduce Mkeli Mbossa, lakini pia kurugenzi ya masoko na uhusiano ya TPA. Jina langu ni Enoch Bwigane, mwenzangu nilishirikiana naye katika safari yote hii ni Omar Khalid, lakini pia watendaji wengine wote wa idara ya masoko na uhusiano wamefanya kazi kubwa kufanikisha kipindi hiki kukufikia ewe mtazamaji na msikilizaji wake. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kutoka Bandari Zetu wiki hii tunakuaga. Tulikuwa Dar es Salaam na Mtwara. Elimu mahususi imewafikia watumishi wa TPA wa bandari ya Dar es Salaam na Mtwara kuhusu uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa heri katika bandari zetu.
Tunajivunia TPA. Asante Rais wetu Samia Suluhu kwa kutushika mkono TPA. Asante Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kazi isonge mbele, kazi iendelee. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, lango la biashara kitaifa na kimataifa. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, kazi iendelee, kazi iendelee.